Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tizama nyumba hii ni ya swahaba, ilikuwa hivi kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi sasa iko hivi hivi, haijabadilika isipokuwa mabadiliko kidogo tu yamewekwa kwa juu. Hii nyumba ni ya Saidina Kulthum ibn Hadmi. Saidina Kulthum ibn Hadmi ni swahaba wa Madina, na hii nyumba iko katika mji wa Madina, na ndivyo zilivyokuwa nyumba za maswahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi hivi haikubadilika. Hii imejengwa na mawe na chokaa, ni mawe hayo yamesimamishwa pamoja na chokaa. Hapa ndo nje wa nyumba hii, na hapa ndipo ndani mwa nyumba hii. Hii utaiona imepigwa palasta ya chokaa na sakafu yake imetengenezwa na maboriti, yani imewekwa miti alafu ikawekwa na miti membamba membamba baadaye, halafu ndio ikamiminwa tena kwa chokaa na mawe. Hii ndio sakafu na nyumba ya Saidina Kulthum ibn Hadm kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona viungo vyake vya kuwekea maji, umeona viti vyake, umeona ilivyokuwa imejengwa, vimebakia athari vile vile kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi sasa ni takriban miaka 1445 kwa sasa, kuanzia Mtume agurie kuiona hii nyumba. Hatujui ilijengwa lini, lakini kuanzia Mtume agurie kuiona hii nyumba sasa hii takriban miaka 1400. Huku ni chumba cha ndani, utaona dirisha ya kuelekeza chumba cha ndani, na huku ni ghurfatul julus, sitting room, mtu akiingia atapambana na hapa. Hii ndio imejengwa na mawe na chokaa, nyumba hii ya sahaba Saidina Kulthum ibn Hadmi. Angalia ilivyokuwa nyumba ya tawadhu, ilivyokuwa nyumba ya watu ambao kwamba wako tayari kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia nyumba ilivyo, na hapa ndio sehemu alikuwa kuna mlango, na hii nafasi alikuwa wakiweka mti kama kufuli, yani unapofunga mlango unaingiza mti ndani hapa, ukiingiza mti basi inakuwa hii sehemu mtu hawezi tena kufungua mlango. Sisi twaita kwa lugha ya Kilamu twaita kipiki. Hapa ni sehemu ya kuwekea kipiki. Hii ndio nyumba iliyoko Madina. Ukienda Madina kwa umra, ukienda Makka umra na Hajj, na ukipata nafasi ya kwenda Madina, basi insha Allah fanya bidii uweze kuitembelea nyumba hii. Allah tupeleke pamoja, tuwe pamoja katika kutembea kwenye athari hizi za watu wema, katika tuweze kuona athari za